Naona sio mume wake.
Yeah.
Nyago sio mume wake. Yaani hapo tu yani ni mambo tu ya muziki tu kifupi.
Yeah.
Wanaenda tu mambo ya muziki wanashoot ila sio bwana wake hapo. Sio hata mke wa nne. Yaani hapo tu anajipiga anajidanganya.
Yeah.
Yaani hapo tu yani mambo tu ya muziki tu. Ila mambo ya kusema eti mke na mume hapana, hapo wanadanganya.
Yeah.
Mm.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ni aje ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, ni entertainment reporter Blue Boy Akshua, na kama unavyoona leo kwenye skrini zetu nimekusogezea moja kati ya sister. Ukimwangalia chini mpaka juu, sister amewaka, sister amegaramika. Nikaona sio mbaya tuweze kupiga naye mastori leo, tuweze kujua chochote kitu kutoka kwake ambacho mwanafamilia wetu anatamani kukisikia. Hakikisha tu subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu atupoi atupoi. Hii hapa ni Sadi TV, kwenye mic ni Blue Boy Akshua, main camera niko na director M. Naenda kupiga story na sister yangu. Sister, nakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mzima?
Mzima.
Tabasamu basi hata kidogo tu. Sasa unakuwa kama umenuna nuna.
Hapana, naumwa.
Unaumwa? Unasumbuliwa na kitu gani?
Homa tu.
Homa ndio inakusumbua?
Mafua, unaelewa tena.
Okay. Sasa hivi ni muda gani?
Mm. Ah, ni siku tu hizi.
Ni siku tu hivi.
Mm.
Pole basi.
Shapoa.
Kwa mara ya kwanza unaonekana kwenye skrini zetu za Sadi TV, watazamaji wetu watakuwa wanatamani kusikia jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Vivida, ndio wa Majitapu.
Yeah.
Ila jina langu rasmi naitwa Viki.
Jina lako la Majitapu Vivida. Halafu rasmi unaitwa Viki.
Mm.
Kwa nini tutoke kwenye Viki mpaka Vivida?
Ah, ndio napenda tu.
Ndio unapenda.
Mm.
Ni kitu gani ambacho kimekushawishi hapo?
Ah, ni jina tu.
Ni jina tu.
Mm.
Kama jina zingine.
Mm.
Kama ambavyo mtu anaweza kaitwa Bakari kama hivyo.
Eh.
Tuseme Vivida ni mtu wa aina gani? Lifestyle yake ni mtu ambaye anapenda userious sana, kucheka sana.
Kucheka sana.
Lakini hapa hujacheka sana.
Sinaumwa.
Ndio maana.
Mm.
Yaani mtu akiumwa na lifestyle yake ni ya kucheka, waga anapunguza.
Mm, aga punguza.
Upo kwenye ndoa?
Hamna.
Kwa nini sasa hivi na nakuona mtoto mkali kama wewe, ungekuwa tayari hapo una mtu wako?
Ah, nilitokaga tu.
Ulitokaga?
Mm.
Yaani ushawahi?
Nishawahi.
Sitaki kuchimba sana, sababu ni nini? Kwa sababu naelewa.
Mm.
Yeah. Labda kuelekea Valentine Day, harakati zinazidi kubamba moto, kila mtu anazidi kutupostia, sijui kwamba nitatoka na fulani, nitatoka na fulani. Labda kwa Vivida amepangilia kutoka na nani?
Na mwanangu tu.
Mwanako?
Mm.
Kwa sababu gani?
Si ndio niko naye tu. Mimi na mimi.
Yaani
Sina mume.
Inawezekana tu una mchumba.
Hapana bado.
Ndio umeamua tu kutoka na mwanao.
Mm.
Lakini si wengine tungetamani utoke na baba ambaye anamiliki chombo.
Ah, sitaki tu.
Hautaki.
Mm.
Unawaambia nini wale ambao wataweza kutoka na wanaume wao?
Ah, watoke tu, mimi nilikuwa msingo, kila mtu kwa kivyake yani.
Yeah.
Mm.
Ambao nyinyi ambao mtatoka na wengine ambao wataungana na wewe kutoka na watoto wao, una kitu cha kuambia nao?
Ah, watoke tu enjoy na watoto wao. Na wavae nguo tu inaandikwa tu I'm single.
Yeah.
Yeah.
Yaani inaonekana utavaa nguo ambayo imeandikwa I'm single.
I'm single.
Hongera yako sana.
Asante.
So moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nikaona sio vizuri, acha nimfuate sister hapa tuongee naye mwalimu matatu aweze kutuambia kinagaubaga kile ambacho atajisikia mwenyewe kutuambia. So labda mimi ningeanza kwanza na swali hii. Hivi mwanamke kuwa hayupo kwenye ndoa na mwanaume fulani, alafu anakuwa anatangaza kwamba ule mwanaume ni mwanaume wake, hii hapa kwako imekaa vizuri?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sio wake.
Yaani anakuwa kwa mfano anatamba naye, wanaweza wakatoka hapa wakaenda sehemu fulani, yaani wanakuwa wanaonekana wako sana, yaani wako sana pamoja. Lakini yani tuseme sio mke na mume, lakini wapo pamoja sana. Alafu yule mwanamke anakuwa anatamba kwamba ule ni mume wangu, ni mume wangu. Yaani anakuwa anatembea sehemu zote. Yaani anakuwa anakaa naye muda mwingi hata kuzidi wake zake.
Ah, hapana, hiyo sio ndoa yani kifupi.
Yeah.
Yaani hapo sio wake. Yaani anatamba naye lakini sio wake.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tuseme kwamba mwanamke ukiwa unatamba na mwanaume na hajakuoa, usijipe umuhimu sana kwenye maisha yake.
Usijipe maana sio wako.
Yeah. Lakini Yeah.
Unatamba naye tu ila sio wako.
Tulifanya exclusive interview na Shani. Shani akatuambia kwamba Dogo Zuu waga anajiweka sana, yani waga anajipa umuhimu kwenye maisha ya mume wao ambaye ni Nyago. Unakuta akiongea anasema kwamba Nyago ni mume wake kama hivyo. Yaani anakuwa anajipa sana umuhimu kwenye maisha ya Nyago. Labda tuanzie hapa kwa unavyoonaga story ama kwa unavyoonaga maisha halisi ya Dogo Zuu, kwa upande wako kusema kwamba Nyago ni mwanaume wake ama ni mume wake, wewe kwanza waga unaionaje?
Mimi naona sio mume wake.
Yeah.
Nyago sio mume wake. Yaani hapo tu yaani ni mambo tu ya muziki tu kifupi.
Wanaenda tu mambo ya muziki wanashoot, ila sio bwana yake hapo.
Sio bwana wake. Kwa sababu yeye Dogo Zuu anajiita kwamba mke wa nne wa Nyago.
Sio hata mke wa nne. Yaani hapo tu anajipiga, anajidanganya. Yaani hapo tu, yaani mambo tu ya muziki tu. Ila mambo ya kusema eti mke na mume hapana, hapo anadanganya.
Kwa hiyo tuseme kati ya Shani ambaye anasema kwamba Dogo Zuu sio mke wa Nyago na Dogo Zuu ambaye anasema kwamba yeye ni mke wa Nyago, nani ana makosa?
Dogo Zuu. Yeye ana makosa, maana hapo hajaolewa cha kwanza. Labda Shani hapo anaolewa, hapo ana usahihi kusema eti ndio mke. Ila Dogo Zuu ana mke hapo, yani hapo tu ni mambo tu ya usanii, yani ajikubali tu ni mambo tu ya usanii.
Lakini Dogo Zuu anasema kwamba yeye anatamba naye sana, ndio maana anasema kwamba ni mume wake.
Hata atambi sana, atamba tu, ila ndani hajakuwepo. Hajamuoa. Labda tuseme tu akishamuoa akijiweka tu ndani, hapo tu tunasema eti ameshakuwa mke. Hapo iko sawa.
Kwa hiyo tuseme kwamba Dogo Zuu akiolewa leo ndio tunasema ni mke, lakini sasa hivi alivyo kwao aache kujisifusifu, kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu.
Aache kujisifu. Hapo hajakuwa mke.
Okay. Una kipi cha kumwambia kwanza Dogo Zuu kama yeye?
Dogo Zuu niseme tu anajipendekeza kiufupi. Anajipendekeza kwa bwana mwenzio. Yaani aache kujipendekeza kama ni mambo ya kuimba. Hapo tu aimbe, ila kukuwa mke hapo hajakuwa mke. Asijisifu kwa mwenzio.
Na kwa wake wa Nyago ambao wanakuwa wanaumizwa na hali kama hii ya Dogo Zuu kujiwekeka sana kwa Nyago, na una kipi cha kuambia?
Mimi na kitu kimoja tu cha kuambia. Tunao waache kuongelea mambo ya Dogo Zuu, maana Dogo Zuu sio bi mdogo au sio bi mkubwa au hajachukuliwa na Nyago Man. Yaani waache kumuongelea tu. Yaani Dogo Zuu akiongea waache tu aongee. Ila sio mke mwenza.
Na kuna hii kauli ya kusema kwamba wimbo wa sio kwa ubaya amewaimbia wao, wewe unaamini hapa?
Sijaamini. Anaimba tu, yani ni utumbo tu ndio anaimba.
Lakini kuna wengine wanasema kwamba amewaimbia wale wake za Nyago kuambia kwamba bwana ni nani na natamba naye. Yaani nyinyi mnasema sio bwana wangu lakini huku mimi natamba naye.
Anaweza akatamba ila hajakuwa mke. Hajakuwa mke hapo.
Mimi nataka tu utuambie kwamba unaamini na wewe ile ngoma amewaimbia wake za Nyago.
Mimi naamini. Naamini anawatupia fumbo kweli. Ila hajakuwa. Yaani hapo vaja maishani, hapo vaja ingia kwenye ndoa eti asibiti eti mke bwana ni nani anatamba naye. Hapo hajakuwa, hata mimi nakataa.
Moja kati ya story ambayo nilikutana nao kwenye kupita pita zangu kwenye kwa moja ya mashabiki wa mziki, walisema kwamba Shani Bebe Star baada ya kumuona kama Dogo Zuu ameanza kuwa ana ukaribu sana na Nyago, akaamua kurudi kwenye game ili achukue ile nafasi ya Dogo Zuu. Ndio maana ameamua hata kuanza mziki juzi juzi, hata ikitokea Valentine aweze kutoka na Nyago. Unaamini kwenye hii kauli?
Hapana, mimi sijaamini.
Kwa sababu gani?
Sijaamini tu, maana Shani yeye anampatia tu, yeye anampatia tu nafasi tu atoke na bwana yake. Maana Dogo Zuu akisema atoke na eti na bwana mwenzio hapo hajapatia. Maana yeye hajaolewa hapo.
Okay. Yaani useme kwamba mwenye makosa ni Dogo Zuu.
Ni Dogo Zuu.
Basi neno moja kwa mafasi zetu.
Neno moja tu, wazidi kutushabikia, wazidi kutuangalia, kutuchallenge na kucomment.
Na wale vijana wengine ambao watakutaka labda wakitaka kukupata.
Kunipata. Una kawaida tu.
Kawaida sasa kuna mwingine anaweza akakuona huko mbali lakini anataka sasa kupata kutembelee.
Anitembelee. Namkaribisha tu karibu.
Atakupataje sasa?
Atanipataje? Sasa tunaangalia tu kwa. Yes, najua tena.
Ya, atakuangalia na kuona. Sasa anataka akupate.
Anipate. Atanitafuta tu atanipata.
Atakutafutia wapi?
Huko kwetu.
Kwenu wapi?
S1. Yeah, ndio napoishi.
Akifika tu S1 akiuliza Vivida, anakupata muda wote.
Ananipata tu.
Basi Valentine, mimi nitakutafuta nione kapu yako ambayo vitaenda wewe na mwanao. Itakuwa moja kati ya kapu tofauti sana.
Sana.
Nimependa sana.
Asante.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Akshua. Nilichukua muda mchache kidogo kuongea na sister kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu ulitamani kukisikia kutoka kwake. Amesema kwamba Valentine ataweza kutoka tu na mtoto wake. Yeye amesema kwamba hana mwanaume wa kutoka naye. Lakini kitu kingine ambacho nimekipata kutoka kwa sister, amesema kwamba kuhusiana na issue ya msanii Dogo Zuu, Dogo Zuu ndo ana makosa, anakuwa anajipa umuhimu kwenye maisha ya watu, lakini mwenye wake ni Shani pamoja na wenzake. Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboi, hii hapa ni Sadi TV, kwenye mic Blue Boy Akshua, bin camera niko na director M.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.